Na shetani anapiganaga na nini? Na ushindi ya wanadamu. Si ni kweli? Mahali popote shetani analeta failure. Hata watu wengine wameacha kazi ya Mungu ama waliacha hapa ndiyo failure ionekane. Lakini Mungu wa mbinguni ni mkono wa ushindi. Sasa leo naomba katika jina la Yesu, mwezi wa 7, ya 8, ya 9, ya 10, 11, December, the hand of God iliyokuwa na nyota iandamane na wewe. Hakuna mahali ajali itakuwa, mahali hakuna ambapo shida zitakufuata, maana Mungu atakuwa pamoja na wewe. Inasema ya kwamba hiyo nyota zilizo 7 zinaashiria nini katika kanisa la Bwana? Zinaashiria malaika, the angels, 7 angels in the churches. Hallelujah. Mkono wa Mungu wa kulia ni mkono wa ushindi. Sasa tumetoka kwa mkono tukakuja kwa nyota. Zile 7 ninaashiria ama zinamaanisha malaika 7 wa kanisa. Can I say it again? Kuna malaika licha ya wale wengine ambao hushuka. Kuna 7 in the church. Anaamrishagwa tu wakuje 7. Fundi, nilikuwa karibu na wewe ningetingisha Elijah asikie hii. Amen. Ya kwamba Mungu wa mbinguni ako hapa, ameachilia, maana malaika they are being summoned. Nigutumwo matumagwo. Sasa kuna 7, kuna kona ile, kuna ile, kuna hii, kuna hii, kuna katikati, kuna katikati, kuna mwingine yuko pengine hapa. Aliachiliwa tu. Walikuwa wameachiliwa waachiliwe katika kanisa la Mungu. Sasa ninakuomba na kuombea mahali popote unatembea, according to Deuteronomy, is it 20 or 23? 20:23 inasema ya kwamba na Mungu ataachilia malaika ataenda na wewe na usimweke kisirani. Exodus 20:23, confirm it. Inasema ya kwamba I'll send the angels, nitakutumia malaika, ulethiaga na malaika na usimweke kisirani. Unaweza nigeukia jirani umuulize ako pamoja na wewe? Kama kanisa wako 7, kuna yule ambao unaendaga na yeye, na wengi ambao wanaachilia kwa sio 7 peke yao, na watu ambao wana kisirani. Kuna watu familia zenu juma mĩciĩ-inĩ itũ, kwa sababu ya kelele, fujo, hasira, unaondokeagwa na malaika polepole mpaka hapo unaweza muuliza kama kwako ako. Ha? Ama ukifika huko hautaki kuona kitu kizuri, unawaka, unaingiwa na maroho ya fujo na kisirani. Hata wazee na wao sio wazuri, wanapigaga masafuria mateke. Kuna mtu alipewa chakula na ni mzee na yeye Mungu wa mbinguni akamwangalia akasema, na wewe nitakukausha, utakaukiwa. Huyo mama umefanya hivyo, ndiye yeye atakuwa anakupea chakula. Ũrĩthiaga ũgacoka ngo tondũ nĩ waita kĩrĩa aheanĩte. Amina. Fujo na hasira. Sihubiri kuhusu malaika, nahubiri kuhusu Mungu. Lakini malaika wako pamoja na we mahali popote utaenda. I prophesy to you. Enda na yeye mwezi wa kwanza, mwezi wa 8, mwezi wa 9, ya 10, 11 na Disemba. Ukifanya kazi, Charles, uteria muthuri waku wa njaũ. Ukifanya kazi mahali ambapo unafanya, just invite them. Nyega. Hau ndunajigua. Wakuwe pamoja na they can, hata kwa boma zetu tuwaachilie wakuje huko. Mambo mengine unaona mzee ni kisirani, hata ukimwambia kitu asikiagi, ama mama, mwalike tu mahali pale, mwambie baba nakushukuru, na kwa sababu wewe umejawa na nguvu na malaika wote ni wako, hapa tuma mmoja. Ha? Shida ya wamama ambao tuko na wao na sio hapa, Wanaombaga kasiri kwa bedroom, Baba naomba leo achilia Mikaeli. Muguthire haha. Eya. Lamanana malaika wanajua vita. Alipigana na Yakobo, kana muthithoma kiugo. Akamguza. Unajua hawa akikasirika, athuri mwekuo. Nĩ mwaruta igongona. Rĩa mweri mweri, no nĩ mwarĩrĩria nini. Haleluya. Waigua tarĩ totia hena problem. Unarudi na nyuma ukauliza andũ twĩtanĩte ndakorwo njĩtĩirwo. Mikaeli on the operation. Amina. Lakini ni vizuri wazee, wamama ni vizuri, mnaomba vizuri. Akianza kurandaranda kwa wanawake huko nje. Eh? Mikaeli gomwa. Wewe malaika gonga. Mikaeli gutha. Amina. Ona ni moka harĩa ndĩmahoyagĩra tondũ atumia mokaga na maithori. Ngahoya o ta ũrĩa thĩ na igũrũ itiganĩte ĩkĩra mũhaka na mũndũ ũcio wa nja. Ngacoka ngahoya mũraika Mikaeli akinya kũu mwaki ũkamũci. Uinacha nyinyi. Nyinyi wa mama nyinyi. Bwana Yesu atukuzwe. Usaba ukamilifu wa Mungu wa mbinguni iwe pamoja nasi. Let the angels of heaven wawe pamoja nasi. Kuna boma hazisimami, kuna kazi zingine zinafuja, si ni kweli? Kuna wateja wanakujaga kwako pengine na hasira. Eh? Ita malaika wa amani ashuke tu mahali pale, atakuja na amani. Okay? Ndauga wega. The angels of peace atakuja. Why? The Lord himself, he is the Prince of Peace. He's the Prince of Peace. So if the Lord is the Prince of Peace, even your business, your household, your car, gari-inĩ citũ, let the heaven release the angels of peace in that vehicle. In Jesus' mighty name. Ninaweza wachilia mpaka hapo. Lakini kiwachilia mpaka hapo najasema mkono wa kulia wa kushoto inakuaga na maanisha nini, sitakuwa nimeacha vizuri. Mungu wa mbinguni ni mkamilifu. Yaani I wanted to mean kumaanisha kutoka juu mpaka chini. Yeye ni mkamilifu. Mkono wa kulia inamaanishaga kitu kingine. Niwafunze leo. Wa kushoto inamaanishaga nini? Tuambie. Mkono wa kushoto inaashiria utajiri, heshima na favor. Amina. Hiyo zote ambao tunaombaga zote hizo zote tunataja, in the left hand of our Father ako nazo. No guoko kwa ũhotani kwa mbara ni kũrĩkũ? Nimeona watu wamefunga vibeti, sasa wacha nimalizane nayo. Hii ni mkono ya ushindi na nyota ziko ambao ni malaika. Hii ni hiyo utajiri ambayo unatakaga sana. Amina. Anasemaga ya kwamba why katika neno la Mungu nasema kwamba ukipeana na mkono wa kushoto, wa kulia, ya kushoto isijue. Why? Because you give with this. Athuri athuri pio megũkũ ta Harũni nĩ moĩ. Hata huwezi peana mtu. Na hata mimi nakuomba usinipatiege kitu na left. Hata mimi nataka kupeana na right. Ukiona mtu anakupatia na left, ena kaundu ge thĩinĩ. Mũndũ aheanaga na guoko kũrĩkũ? Ingĩaga kũmũruta mũkarutwo kũ? Si ni hapa katika nyumba ya Mungu. When you release, hata bahasha ukija hapa, tia kunyita na guoko gũkũ. Shika na right inaashiria unapeana. Na when you release, hii ingine yeye anakuwaga tayari ya kuweka. Hii ingine ina receive. Tunaweza fanya practical ndio tumalize. Ukamilifu wa Mungu, mikono ilionekana. Hii ni mkono wa nguvu wa kupe, na hii ingine ya kupokea. Sasa mpaka hapo nimefika, unahitaji mkono ya kupeana ama ya kupokea? Ni gani ambayo ina faida zaidi?
When you release, you receive. Lakini wakati umevuna hii, siongei mambo ya pesa, kila kitu, kila kitu. Ukikuwa na hii, iwe ni birika, hata hii ingine, ukifanya hivi, anaangalia hii inafanya nini, nilikupea. Lakini Mungu si kama mimi, si kama mwanadamu. Yeye ni wa rehema nyingi, wa rehema nyingi. Na nilisoma 107 107 yugaga atĩrĩ, mwana wa ithe witũ, atĩ Ngai rĩ ona ndatũrĩhagia mena mehia, ndatũhũraga na ndatũtuagĩra na mehia. Yeah? Ah, ndatũtuagĩra na mehia maitũ. Nĩ wa tha nyingĩ, no rĩu guoko gũkũ rĩ, Ark of Apostle nĩ guoko kũrĩkũ kwega, twĩke atĩa? Maana Mungu ni mkamilifu, situsaidiwe hii ya nguvu, hii ya ushindi katika jina la Yesu. Now Esther, I have complete. Hiyo ndio ukamilifu wa Mungu. Esther, tukani guthomera kana juge, wacha niongee tu alafu ndio tuingie katika anointing service. Esther alipoingia katika nyumba ya mfalme, amina, kuna mambo Mungu alimtendea. Nataka kufanyia na example moja peke yake ya ukamilifu wa Mungu. Ukamilifu wa Mungu ni mingi sana katika Biblia, hata mingine najua na mnajua. Esther wakati aliingia, Mungu alitukuza Wayahudi kwa sababu ya Mordekai. Alikusanya watu wakaomba, si ndio? Katika mlango wa 6, kama nitasoma ni sawa. Katika mlango wa 6, Mungu mwana mfalme akamuita Haman, akamuuliza mtu yule amefanya vizuri afanywe nini? Akamwambia hiyo maneno yote. Si ni kweli wapendwa? Baada ya kumwambia hiyo maneno yeye mwenyewe, Ngai nĩ mũkinyanĩru. Ngai nĩ mũki arĩa maugire andũ ũtagakinya, Hamani mamenye ũmũthĩ nĩ tũrakinya. Na harĩa vile ambavyo tutafika hawatajua njia. Ĩgũkorwo ĩkĩriga. Ndarĩria andũ mena hinya. Tunapoenda kupokea mafuta sasa, ninaomba katika jina la Yesu. Mungu akatuma Hamani, akarelease the word. Atafanywa hivi, atavalishwa nguo ya mfalme, atapandishwa gari ya farasi ya mfalme na farasi ya mfalme. He, akamaliza. Akamaliza. Agĩthiĩ kuma atanetĩirania. Mimi naangaliaga ninaona juu kama online itanipotea. Ninaangaliaga naona akiwa na